Mwenyezi Mungu anasema katika surati Muhammad aya 31, wala nabluwannakum, na tutawapa, na hakika tutaendelea kuwapa mtihani, hatta na'lama almujahidina minkum wasabirin. Kwa lengo tunataka tujue mujahidin, mujahidin maana wenye kuzipiga jihadi nafsi zao, wasabirin, na wenye kusubiri. Huwezi kumjua mtu mwenye subra, mwenye kupambana, mwenye kufanya juhudi bila kupata mtihani. Huwezi. Kwa hiyo unapopatwa na mtihani, ndugu yangu Muislamu, usichukulie kwamba hii ni shida, mkosi, nyota yangu mbaya sana, nataka niisafishe. Hamna kitu kinachoitwa nyota ya kusafisha, Sheikh. Sawa, ni ajira za watu tu. Nyota ni elimu ya Kiislamu. Elimu ya Kiislamu haina uhusiano na hivi tunavyozungumza. Leo mashekhe anakwambia mpaka wanaahirisha ndoa za watu. Kaambia shekhe, harusi yako itakuwa lini? Ah bwana, itakuwa tarehe 1 mwezi wa 6. Sema fanya tarehe 15 mwezi wa 6. Kwa nini shekhe, labda utakuwa safari au nini? Hapana, hizi siku sio nzuri hizi. Umeshaalika watu, umefanya nini? Nini nakwambia zina nuksi, kuna nini mkosi, sijui na hivi na hivi na hivi. Sawa eh? Shekhe, uongo mtupu. Asli ya hivi vitu, kwa kupeana tu maalumati ya ziada, Uislamu naamini elimu ya nyota. Nyota zilikuwa zikiwaongoza wanaosafiri zamani baharini. Ilikuwa kuna makompas haya sijui na hivi na nini, anafuata nyota, akiona nyota fulani ile kule, wanajua upepo wa kaskazi, upepo wa kusi kwa watu wa pwani, wanajua vitu kama hivyo. Wanajua kuna mawimbi yatakuja kwa kuangalia nyota, kwa sababu ni masuala ya kisayansi na Waislamu ni watu wa mwanzo katika masuala ya sayansi. Lakini vile vile kwa kuangalia nyota walikuwa wanajua misimu ambayo pepo zinakuja kutoka labda kaskazini, sawa, au kusini, na zile pepo zinapokuja zinakuja na maradhi ya aina fulani. Maradhi yanasafiri kupitia katika pepo. Ndio maana kuna wakati inatokea Dar es Salaam watu wote wanakuwa na macho mekundu, red eyes. Watu wote, yani mji mzima macho mekundu, nini? Wao ndio msimu wenyewe bwana huu. Sawa eh? Sasa shekhe akikwambia labda mathalan tusifanye harusi yetu mwezi ule wa 6 kwa sababu yale maradhi ya macho yale yanakithiri sana katika ule mwezi, atakuwa amefanya shirki? Naam shekhe, atakuwa amefanya shirki. Ametumia science ya Kiislamu. Kama unataka kufanya fanya, lakini mikusanyiko ya watu kuambukizana inakuwa ipo nyingi sana. Tuache upepo huu upite. Sasa hiyo ilikuwa ndio nyota ilikuwa inazungumziwa hiyo. Sasa tukaja sisi wataalamu kasema nyota yako mbaya sana. Sawa? Nyota yako mbaya sana, nataka kuisafisha mimi. Msioane tarehe hii. Tarehe hii mbaya sana, nyota sio nzuri. Yaani hamna justification yoyote ya kielimu zaidi ya mtu anatafuta. Sasa hii sio sahihi. Tumeelewana eh?
Usisahau kusubscribe, like.